Dickson, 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 mwache dada yako asome, mwache dada yako asome. Hujui kwamba huyo ndo msaada wenu wa baadaye. Sitokubali myavunje maagano mliopewa na baba yenu. Mwache dada yako asome.
Eh bwana.
Naam.
Niambie.
Mzee wangu Kipe. Mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Na shida.
Ndio.
Shida yangu ni kwamba si unajua na biashara yangu pale.
Ndio.
Biashara ile imekuwa baada ya kupanda inashuka.
Inakwenda halafu wakati mwingine inashuka.
Inashuka, sio kwamba inapanda, yani inashuka. Sijajua shida ni nini. Kila mwaka unaona ikifika wakati wa kulima nafunga kabisa, naenda shambani. Kitoa tena shambani kule naleta hapo, ndio mnaona kama nafanya biashara, lakini kuna ugumu fulani ambao mimi sijauelewa. Sasa nimeona nifikirie nani atanisaidia jambo hili. Nimeona nije kwako mzee Kipe ili mawazo yako niyafanyie kazi.
Kwa hiyo ukaona hapana, ngoja niende nikamuulize ushauri yule mzee.
Ndio.
Kwenye biashara.
Ndio mzee wangu.
Lakini si unajua mimi sifanyi biashara hapa. Kwani kuna kitu cha maana nitakushauri kweli?
Usinicheke mzee wangu. Najua mawazo yako ni dawa kwangu.
Kabisa.
Ni kweli.
Hebu ngoja. Mabawa.
Naam.
Njoo rafiki yangu. Hebu yanuzandia gasungo haya.
Babu. Sehemu gani kile?
Haya mrukoko. Ehe.
Ndio mzee wangu. Kwa hiyo nikaona nije. Kwa naomba unisaidie.
Aka.
Ehe.
Sasa mimi nipo ndani hapa.
Nzani nakaya kamaro. Ehe. Pua hizi. Pua hizi bwana, bila katumbako haka hazikai vizuri.
Sasa babu, mimi nipo ndani.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Pole bwana. Sasa vitu hivi mnavitumia.
Rudisha hiyo kidogo.
Ndio ladha yake hiyo.
Yani subiri kidogo kabade.
Ah babu, mimi nipo ndani.
Basi nenda aka nitakarudisha. Pua zimezibuka.
Basi.
Aka nikibaki nako hapa.
Ndio. Mawazo yako mimi kwako yamenisaidia sana.
Ndio. Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Na mtu anajishauri kwa mtu.
Ndio.
Lakini haya mambo ya maduka Wengi mnayachukulia vibaya, wengine mnasema labda mnarogwa, wengine labda sio kuna chuma ulete, sio mnaibiwa. Ule uchawi wenyewe mlionao wenyewe hamukumbuki.
Uchawi gani?
Wewe anakuja msichana amejiremba, amekaa vizuri, anatembea vya namna hii, unajua he. Na wale wanakuja wanajua kuna duka, unachukua sabuni unampa, unaingia mfukoni na zile ulizouza zenyewe unampa.
Kuna jambo lingine nilifikiria. Kuna watu wanakuja hapa, maana uwezo tunatofautiana. Sasa wanakuja wanakopa. Unakuta ameahidi kesho nitakuletea, amehangaika huko, ameshindwa kulipa ile hela. Naona nalo sijui linaweza likawaje, maana naona ndivyo ilivyo hapa kijijini kwetu.
Hili ni tatizo la kufanya kazi nyumbani. Shangazi yupo, mjomba yupo, mwingine uliyezoea naye yupo, utamwonea aibu. Lakini biashara haziko hivyo, haziko hivyo mzee mwenzangu, utakuwa unawauzia watu.
Nifanye nini sasa? Hapa ndio nyumbani.
Kwani ukimwambia sikopeshi kuna nini? Ukaandika na bango kubwa hakuna mkopo, lakini ukalizingatia. Si unaandika hakuna mkopo, kumbe wakija warembo unawapa. Utaleta, asipoleta mnaishana juu kwa juu.
Mimi nikushukuru mzee wangu kwa sababu mawazo yako yamenifanya nikumbuke vitu fulani ambavyo pengine nilihisi haviniletei hasara.
Na kuibia siri, wanakusema kijiji kizima, wewe tutotototo twa kike, tutotototo twa kike. Mzee mwenzangu, tutakupeleka pabaya. Mnatumia maduka yenu hayo kama chambo cha kuwanasia hao watoto wa kike. Mkopo mkopo anakopa, wa kurudisha narudisha, sirudisha, unamfuatilia. Lakini mtu mtoto wa kike utatufuatilia. Unataka niseme mangapi?
Ni kweli inaweza kuwa ndio tatizo hilo.
Hakuna jingine, ni hilo.
Nakushukuru sana mzee wangu, mawazo yako kwangu yamekuwa dawa. Nashukuru sana.
Kafanye kazi.
Asante mzee wangu.
Funga hizo njia zingine.
Mimi nashukuru sana.
Ulikotoka anasa umeziona, umeziona. Leo ndio umeanza kuziona uzeeni.
Mimi nikushukuru sana. Yaani mawazo yako haya nitaenda kuyafanyia kazi.
Asante sana.
Mwaka huu nitadili na hivyo vitu. Asante sana. Sikopeshi na wala yoyote simchekei. Madori.
Abe.
Naenda dukani.
Sawa, ila na mazungumzo kidogo.
Mazungumzo gani tena kati mimi niko ndani hapo hujaja?
Hapana mume wangu, nikuacha umelala. Nilikuwa sioni umuhimu wa kuamsha wakati unatoka. Nikaona nikusubiri afu tutaongea.
Haya, nakusikiliza.
Sawa, nashukuru. Sasa mume wangu, ile kazi ya duka tumefanya kwa muda mrefu sana, lakini sioni mafanikio yoyote toka tulipoanza. Yaani tunalima, tunauza mifugo, lakini hamna kitu. Angalia nyumba tunayoishi. Hebu angalia hivi vibanda. Angalia kulivyo hapa. Yaani ni ovyo kabisa. Halafu isitoshe tuna mtoto wa uzeeni Dori. Anatakiwa kwenda shule. Tunamsomeshaje ikiwa dukani hakuna kitu? Sasa mimi nilichokiona, bora wewe ukaenda shamba, mimi nikabaki nikauza lile duka. Tuangalie baba mimi nitapata nini.
Nisikize Mama Dori. Mimi nilikuwa nafikiria sana ndani. Na hii ni huruma tu ambayo naifanya kwenye kijiji hiki cha Mpande. Wanaokuja wakulialia tu. Nikopee nikopee. Hawarudishi. Ila nimegundua sasa hivi sikopeshi. Niachie mwaka huu mpaka mwakani. Nikiona hali hii imejirudia tena na kuachia duka.
Sawa, nashukuru kwa kusikia hivyo.
Asante. Baadaye.
Haya. Dori.
Abe.
Hebu naenda mfuate baba akachukue sabuni. Tuje tufue. Haya mwanangu.
Mzee Kimoja.
Oh, no.
Za leo.
Salama bye.
Safi.
Za nyumbani.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Una nyanya nzuri.
Nyanya za Makambako leo tupu humo.
Kuna maharage?
Eh, yapo. Kiblangeti.
Sawa. Nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unipe maharage kilo 1 na unga na mafuta.
Vyote vipo. Hela yako tu.
Hey, jamani tutafanya kama tunavyofanyaga bwana.
Sikiliza binti, sitaki tena hata kusikia habari hizo. Unachukua vitu vyangu hapa, unaondoka. Kuna siku umenipatia?